Hello champions, Mr. Joseph Ndobandola tena hapa. Kama unavyoona hapa na kuelekeza jinsi ya kuboost tangazo, kwa maana tulisha upload tangazo lako, tulisha upload. Umeona eh? Sasa unakuja kwenye page kama kawaida, hiyo hapo Maisha ni Afya. Unaangalia pale, unaenda mtandao uko slow kidogo. Yeah. Twende na click overview. Overview unaona matangazo yote yani, hamna mbwembwe, unaona matangazo yote kwenye overview. Si ni overview hapa napata matangazo yote. Si unaona eh? Tayari tangazo hilo hapo, kinga na tiba ya tezi dume bila upasuaji. Kuna click boost post. Na click hii boost post hii hapo. Umeona eh? Na click boost post. Una click hapo. Unaona eh? Nimesha click boost post, inaenda mtandao kidogo nazingua, toa article yako ni hiyo hapo. Ehe. Boost post hiyo hapo. Una click tena hapo boost post. Umeona eh? Kwa inaenda mdogo mdogo. Oh, hii bahati mbaya account inadaiwa dola 17. Kwa inabidi tulipe hiyo hela kwanza. Hii itawasaidia watu wengine wajue jinsi ya kuweza kulipa. Kulipa unakuja hapa, si unaona dola 17 unadaiwa hii kazi they were, soma hapo.
Oh, there was a problem.
There was a problem with your payment method and your account all dola 17.46. Kwa hiyo sasa hapa unakuja usibishane na Facebook. Una set account. Unaona account ni set, una set, unabonyeza set account hapa pap. Unabonyeza set account pap. Ukibonyeza set account hapa,
Choshaga mimi.
unaona wanakuambia account disabled kwa sababu ya unadaiwa haukulipa. Kwa sasa unakuja, sababu huyu hapa anatumia Mastercard hii hapa, unaona eh? Kwa unachokuja una click hapa kwenye Mastercard hii. Una click kwenye hii Mastercard. Ukiklik wanakuambia pay. Pay now. Kwa una click pay now hii hapa chini. Una pay. Sasa huyu hapa tayari ana hela kwenye Mastercard yake ya Airtel Mastercard. Kumbuka unaweza kutengeneza Mastercard mbili, Airtel Mastercard au Vodacom Mastercard. Ndio hizo Mastercard tu. Unaona payment successful. You have been, yani dola 17 imeshakatwa tayari dola 17. Si na message inakuja hapo tayari dola 17 imeshakatwa kwenye Airtel Money. Haya. Kwa tunarudi sasa kwenye kuboost tangazo letu sasa. Unaona akaunti yetu ikoje sasa hizi? Utaiona tu. Akaunti sasa ni salama. Haitakuwa na yale mambo tena ya kuna nia account. Sababu hela tayari ishalipwa. Kwenye kuboost post unakuja, sababu ni la tezi dume, mimi nakuja kuangalia audience. Audience ni watu ambao unakwenda kuwauzia tangazo lako, kuwapelekea tangazo lako. Kwa mimi huwa na edit hapa. Unaingia kwenye kuedit, una click hiyo edit. Alafu hii ni edit audience. Nchi ni Tanzania. Kuna wakati mwingine kwenye nchi wanakuandikia United States of America. Inabidi uclick ubadilishe uweke Tanzania. Hapa unakuja kuangalia umri, age. Kwa unaweza kupunguza ukaongeza. Sasa mimi kwenye tezi dume huwa naweka kuanzia watu angalau miaka 38 au 39 na kuendelea. Lakini wanachagua wanaume kwa sababu wanaume ndio wako interested na tezi dume. Yaani wakiangalia tezi dume wanawagusa moja kwa moja kuliko wanawake. Kuna matangazo kama Femicare inabidi aende kwa wanawake na matangazo mengine ambayo ya viungo yanaenda kwa watu wote, bawasiri inaenda kwa watu wote na kadhalika. Kwa nakuja hapa save audience, umeona eh? Kuna save audience yangu pale inakuwa imeshakubali. Alafu nakuja kwenye kuna nini? Kwenye kuset budget. Tunaona tayari ile set of payment ishaondoka, kwani washaniwekea boost post. Kwa naangalia dola ngapi ni tunaangalia kuweka dola budget, tunakuja unaona total budget. Total budget. Umeona eh? Kwa hiyo hapo tunaweka dola, tuseme dola 15 au dola 10.
Ah, weka zaidi.
Tuweke dola 15. Dola 10, dola 15 maana yake mara 2400.
Kama 40.
Dola 15 mara 2400 maana yake hiyo ni shilingi ngapi hapo? Watu angalie mahesabu kidogo sababu USD na iconvert kwenye 2400. Dola 15 mara 2400 36,000. Umeona eh? Hiyo dola 15. Alafu hapa kwa hiyo dola unaweza kuja ukaiclick hapa, ukaedit hapa. Umeona eh?
Au ukaiongeza au kuipunguza hapa. Umeona eh? Kwa nikipeleka hapa, ona inapungua dola 11, dola 4, nikirudisha nyuma. Huu mstari ukienda mbele inaongezeka. Kwa unakuja kuisetia hapa dola 10 na ngapi? Dola 15. Papo imeshakubali. Duration hapa inaangalia kipindi ambacho tangazo langu litakalo liende. Unaona hapa ni 5 days. Kwa hiyo ipo okay kwa sababu nitaweka tangazo kwa siku 5. Maana kila siku utatumia dola 3. Tangazo la namna hiyo liko very effective, yani linafanya kazi vizuri, yani hili linaenda sana sababu linatumia budget kubwa kidogo kwa siku na lina faida kubwa, unapata faida kubwa pia. Umeona? Kwa hiyo nikitaka kupunguza siku hapa kwenye duration nakuja ku minus, napunguza, nabonyeza hii minus hii. Kwenye kuongeza siku nabonyeza hii plus. Umeona? Kwa sasa sina haja hapa, na weka tu siku 5 hizo hizo basi. Alafu na boost post. Kwa nakuja na click hapa chini pap, na boost post yangu pale. Pop. Na boost post yangu pale naenda. Tayari. Okay, iko under review, baadaye utaona iko active, itaanza kwenda inafanya vizuri. Karibu sana, karibu sana. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo unaweza kuboost tangazo lako.